Eti Dangote kwamba eti kazunguka kwa watu wangapi aje kushtuka. Wewe atakuja kukushitua, usiongee hivyo, nitakushitua. Mimi sipendi mashindano, mtu asinidharau kwa kuisoe keki mimi kitumbua. Baby don't, yani oya do, oya, I beg, don't do that to me. I beg, who fuck are you? Who are you? Are you God? Are you my mama? We vipi? Hamna hiyo michongo bro. Yani who the fuck are you? Don't talk. Afu bora ungeongea umeandika you. Yaani najua kwa mtu kama wewe sio mwandikaji, umeandika umefuta, umeandika umefuta, ukaona hiyo ndio sense ya kuwatumia Instagram. You are not my friend and don't eti tumemaliza. By the way. Director nisamee, namaliza. Natoka live sasa hivi. By the way, mimi rafiki yangu hawezi kuniongelea hivyo. Mimi nakupenda. Na rekodi nyimbo zako naziimba na katika kiuno kinaniuma, naenda massage unilipia talaki ya kunyoshwa mgongo. Leo ukasema mimi maneno hayo kwamba eti mimi mkuu wangu hawezi kudata na bwana wako, wewe nitakusurprise wewe. Wewe nitakusurprise wewe. Nitakusurprise, mimi sipendi, mimi mwanangu sana, wewe nitakusurprise wewe. Msitaki nitoe vitu ambavyo hata yeye mwenyewe akumbuki ninavyo. Msitaki nitoe vitu ambavyo hata bwana wako hajui ninavyo. Wewe mwenyewe hujui kama ninavyo because you wasn't there bitch for me or him. Cheers. Don't. You don't fight with me. Usiniongelee I don't like manipulation. You can manipulate me. I'm gonna manipulate you back. You try to be a bully. You're bullying me. Please, Doris, kokote ulipoongea na Zuu. No, not me. I'm not even talking shit right now. I'm trying to be humble. If I talk shit right now, I know your lawyer's gonna be on my door. Wanasheria wenu watakuja mlangoni kwangu. So wewe unamtetea mwanaume wako, mtetee, ila usinidharaulishe mimi kwamba wewe hapo ndo beta, hapo mimi sio beta, kwamba hawezi kudata na mimi watoto waliopita nao. Wewe unajiona na bahati kupita naye? Mimi sijioni hivyo, mimi najiona kama nitazinga. Hata sijui wa mkuu eti wa ajabu, sijui hata Ugigi, sije kumpiga. No good, we can't be good like that because you manipulating me. You do manipulating me because you think you're better than me. You're not better than me. You can't be better than me. I'm not better than you too. I'm not you. I am me. I never even like something from you. You like something from me. Nikiweka nywele, you like my hair. Nikivaa, you like my dress code, and you ask me, but I never ask you shit. Like, you what's up here? I don't do that. Jesus.
Nafikiri umeweza kumtazama Gigi Money alichokifunguka. Hakika Gigi Money amechafukwa, hakika Gigi Money amekerwa na kitendo cha Zuhura kudai ya kwamba hawezi kutembea na bwana wake, hawezi kutembea na Diamond Platnumz. Amedai kuna vitu ambavyo yeye anavyo hata Diamond Platnumz hakumbuki kama anaweza kuwa navyo Zuu, anaweza kuwa navyo Gigi Money. Amedai ya kwamba atakuja amsurprise Zuchu. Sasa baada ya mambo yote hayo kutokea, Mange Kimambi yeye kama dada wa taifa amekuja na kufunguka, na yeye amekuja na kutia neno. Na wewe ninakusii kama mwanafamilia wa Safi Online, hebu andika maoni yako hapo chini. Unazungumziaje hiki kitu ambacho amekizungumza Gigi Money? Huenda basi ushahidi na majibu ya maswali yako yote nadhani utakuwa umeyapata. Majibu ya maswali yako yote utakuwa umeyafahamu, nani ni mkweli, nani ni mwongo. Lakini Mange wa Kimambi yeye amekuja na kutia neno hila hapa, akianza kwa kumtagi Official Zuchu akasema, umedhalilika dada, kutaka kuaminisha eti ni fake news. Ona sasa jamani, kutaka kuaminisha kuwa Mange Kimambi anajitungia habari zake, ona sasa kinachoenda kutokea. Akaweka emoji za kucheka. Zuchu, mimi ni kijukuu cha Mtume, kila mkijaribu kunidhalilisha biashara, kila ukijaribu kuidhalilisha biashara yangu na kudai natoa fake news, mnadhalilika nyie. Mnadhalilika. Mngemuuliza mwenzenu Diva habari zangu anazo, mpaka alifanya press conference kuwa mimi ni mwongo. Kilichotokea ndo kile, ila Gigi ananichanganya nyie. Sasa sijui sasa imekuwaje hapa, niungane naye tumnange huyu Mzanzibar au niendelee kuchambana nao wote wawili nyie.
nafanyeje? Akawaachia walimwengu. Aungane na GIGY Money wa Mnange Mzanzibar au aendelee kuchambana nao wote. Hajui Mange Kimambi, hajui dada wa taifa afanye nini, hajui cha kufanya. Hebu na wewe mshauri dada wa taifa. Maoni akawachia walimwengu uendelee kuandika maoni yao. Huyo akasema Zuchu atajuta kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Zuhura atajuta kinoma noma. Lakini huyu hapa Mange, mtumie Gigi kwanza hata milioni 5. Kafunguka tu hizo open. Lakini Gigi kaona kwa Mange kugumbola ahamishie majeshi kwa mke mwenzake. Unaambiwa GIGY Money ameona kwa Mange ni kugumu, afadhali ahamishie majeshi kwa mke mwenzake. Huyu si nilimwona Jumapili kanisani. Oh, hehe. Lakini huyu hapa kanisani alienda kuzuga. Huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hapa ungana tu na Gigi Damange, fuata ule msemo, adui wa adui yako ni rafiki yako, adui wa adui yako ni rafiki yako. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema, ila Diamond bana inaonekana tamu sana, ila uume wa Diamond bana inaonekana ni mtamu sana. Mimi Mange nisaidie nikamuonje. Na nataka kuingia kwenye shida. Mimi Mkenya na blue tiki Kiingereza hii. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba chambana nao wote wawili, hatutaki ungane na mtu. Ebichame kasimamisha taifa la Wambea wote sasa hivi wanachambana, wanachambwa hapa na vipasho na viporo. Abichami, yani haya yote kayaleta Abichami. Abichami, maliza basi huu tata please, na kuomba Abichami. Lakini huyu hapa akasema Wambea wasije wakaniua bure, mimi nasoma komenti tu napita zangu. Damange siungesema tu ukweli jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mtumie GIGY Money hata milioni 7 ili uweze kupata hizo connection za Diamond na GIGY Money. GIGY Money alivyo cheese anaweza kukupandika. Maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.